Hadija Ahmad Abaga, natokea mkoa Dar es Salaam, ni katibu wa mkoa wa Kinondoni, Baraza la Wanawake BAWACHA. Inavyoona tulivyoiandalia hii siku ya mwanamke duniani, tumetoka Dar es Salaam tumefika hapa Iringa bila shaka, bila tatizo lolote, na tumefika Iringa, maandalizi ni mazuri sana kuanzia jana mpaka sasa hivi wakati huu tulionao, maandalizi ni mazuri. Tunaendelea kuandaa, tunaendelea kushughulika na hii siku ya mwanamke duniani.
Unadhani sasa kwa wingi ambao nimeona wanawake wamejitokeza kwa wingi, nadhani sasa BAWACHA itakuwa mpya kama ilivyokuwa huko awali?
Yaani BAWACHA ni jeshi kubwa. BAWACHA tunasonga mbele kidigitali. BAWACHA tumeikamata nchi nzima. Nchi nzima iko Iringa leo kitaifa.
Unawaambiaje Watanzania sasa?
Watanzania nawaambia kwamba ambaye amechelewa kubadilika na muomba abadilike. Kama ni mwanamke tunamkaribisha kwenye BAWACHA yetu. Tunasonga mbele sana. Na jambo lingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna mgeni rasmi hapa, Mheshimiwa Mbowe, ndio tunakuja kuadhimisha hii siku ya leo ya mwanamke duniani. Tunaomba tena, hatutaki fujo. Mbowe sisi ni mama zake, sisi tumezaa, tuna uchungu. Na hii taarifa ya kwamba maaskari wanakuja kutufanyia fujo, kung'oa bendera zetu, tunamkaribisha Mheshimiwa Mbowe hapa kwa shangwe na vigeregere. Unaona watu wana hamu naye. Tumeenda mahakamani, tulikuwa tunalia kila siku, tunaomba dua zote, tumeomba sala zote, Mwenyezi Mungu ametusaidia, ameachiwa huru. Kwa hiyo tuna furaha, tuna shangwe kubwa mno, yani ambayo haina kifani.
Asante. Nini maoni yako kwa watu wa kanda ya Pwani?
Maoni yangu ya kanda ya Pwani, kanda ya Pwani naona tumejaa hapa kwanza. Yani naona hakutoshi. Kwa sababu tumetoka Dar es Salaam na gari 8 na zimejaa wanawake watupu. Na wanawake unawaona walivyopendeza. Wamevaa sare, wanang'aa, wanasherekea na wameshiba, hawana njaa.